Zao mwenyekiti nimezipata. Wote mliosemwa hamwezi kusema, lakini najua wote mmesemwa hapa kwamba mmetupendelea wiki iliyopita kana kwamba timu nyingine zilikuwa hazichezi. Lakini waambieni, wajibuni kwa fact, ndio kweli Yanga waliweza kuzalisha maudhui ambayo tulikuwa tunayapata kwa urahisi, maudhui ambayo yamependwa na watu wengi, ambayo pia yametupa hela. Siogope, nimepata engagement kubwa kwa sababu ya Pacome. Na leo timu ikiwa inaondoka, nitakuja kuwapa ratiba hapa. Leo nawapa exclusive interview na Pacome Zouzoua leo. Kwa hiyo ukitoka hapa nenda kaboreshe Kifaransa chako. Katafute maswali hata matatu ya Kifaransa kayaandike. Leo kwa mara ya kwanza nawapa exclusive interview na Pacome. Mtakaa naye pale airport mpaka mseme mwenyekiti imetosha. Leo kaandikeni maswali kabisa. Pacome, umejisikiaje? Ilikuwaje? Ilifanyaje? Leo nawapa content nyingine ambayo mnapiga views wengine 100,000. Kuda dadeki. Leo hiyo. Mkenge utaki? Kataa public utaki interview na Pacome. Leo nawapa exclusive pale airport Pacome Zouzoua, mje pale timu ikiwa inaondoka na kuja kuwasomea hapa ratiba ya safari ya timu, mkapate exclusive nyingine itakayowapeleka mjini mbali. Hii ndio Yanga Afrika bwana. Sio unafanya hamasa, unazalisha content gani watu kuzifata? Unatengeneza ubunifu gani watu wanufaike nao in terms of maudhui? Ndio level tuliopiga wiki iliyopita. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari, kazi mliifanya vizuri na Pacome Day imeenda mbali. Kimsingi ndio ilikuwa tukio kubwa zaidi barani Afrika la kimpira wiki iliyopita. Pacome Day, mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie sasa safari, mpango mzima wa safari wa klabu yetu ya Yanga kutoka hapa kuelekea Misri. Timu yetu ya Yanga leo, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tunatarajiwa kuondoka hapa Tanzania majira ya saa 11 na dakika 55 za jioni. Saa 11 na dakika 55 jioni tutaondoka hapa Tanzania kuelekea Cairo kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Tutaondoka hapa kwa shirika la ndege la Ethiopia na tutatua Ethiopia kwa maana ya Addis Ababa pale kwenye uwanja wa Bole saa 2 na dakika 35 usiku. Tutapumzika pale kwa masaa kama mawili hivi, alafu saa 4 na dakika 5 tutaanza safari kutoka Ethiopia tukielekea Cairo Egypt, ambako kwa mujibu wa tiketi zinavyoonyesha saa 7 na dakika 20 usiku ndio Young Africans itawasili Cairo saa 7 na dakika 20, kwa maana yake itakuwa ni kesho hiyo kwa hesabu za AM na PM. AM na PM itakuwa kesho sasa saa 7 usiku. Yaani leo usiku saa 7 ambao ni kesho kwenye AM na PM. Muelewe vizuri hapa. Ndio timu itawasili Cairo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Ahly. Timu itafikia hoteli ya Royal Kempinski ambayo wote sasa hivi mkiingia kwenye Google mtapata kufahamu ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Timu itafikia Royal Kempinski ambayo ukigoogle tu inakwambia ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5 ambayo Young Africans itakwenda kukaa pale. Tunaondoka na msafara wa watu 60. Sishtuke, timu kubwa inasafiri. Tunaondoka na msafara wa watu 60 kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Cairo, Misri kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Msafara huu umegawanyika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni wachezaji ambao kwa mujibu wa Master Gamondi tunao orodha ya wachezaji 24 ambao wataondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Cairo kucheza dhidi ya Al Ahly. Majina ya wachezaji hawa tutawajuza kwenye platform zetu za habari kwa maana ya Yanga App, Yanga TV na social media zetu. Majina yote mtayaona. Lakini pia kuna kundi la pili la technical staff. Technical staff wapo 13 ambao nao wataungana na wachezaji wetu 24 ambao wataondoka nao baadaye jioni. Lakini tuna official 23. Official 23 tulizungumzia viongozi wa klabu ya Young Africans kuanzia level ya President Engineer Hersi Said kuja watendaji wa club, lakini pia tunaye mkuu wa msafara kutoka TFF.
Makamu wa Rais mzee wangu Othman Nyamlani. Tunao pia baadhi ya mashabiki ambao ni wanachama waandamizi wa klabu ya Young Africans ambao kwa ujumla ndio wanakwenda kutengeneza idadi ya watu 23 ambao wanakwenda kuungana na technical bench na wachezaji kukamilisha idadi ya watu 60 wanaoondoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Cairo Egypt kwa ajili ya kuitafuta furaha nyingine ya Watanzania. Kimsingi rais wetu wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan amesema Yanga imeshinda na Watanzania wamefurahi. Maana yake sasa hivi kauli ya rais wetu ni amri kwetu. Jukumu letu sasa wanayanga tuliogundua sasa hivi ni kwenda kuifurahisha nchi, kwa maana kwenda kuifurahisha Tanzania. Kwa hiyo tunaondoka msafara wa watu 60 hapa Dar es Salaam kwenda kutafuta furaha nyingine ya Tanzania kule Cairo, Misri. Mchezo huu utapigwa siku ya Ijumaa, Yaumul Jumaa. Na mchezo huu kwa majira ya hapa nyumbani utachezwa saa 1 kamili za jioni za hapa. Naelewa vizuri eh? Kwa mujibu wa ratiba tuliokuwa nayo, mchezo huu utapigwa saa 1 kamili kwa saa za hapa Tanzania na utachezwa siku ya Ijumaa. Sasa nimesikia maneno mengi mitandaoni yakiendelea, watu wakisema kwamba Yanga tunakwenda kutembelea Pyramids kule Misri, Yanga tunakwenda sijui kushangaa hiyo Pyramids, sijui tunakwenda tu kununua sijui kanzu, sijui tunakwenda sijui kutafuta tende za Ramadhani, tunakwenda. Ndugu zanguni, nimewatajia delegation list yetu ina watu wangapi? 60, msafara unaotoka hapa Dar es Salaam. Nimewatajia hoteli tunayokwenda kufikia, 5 star hotel. Club haiwezi kufanya uwekezaji wote huo kwenye safari hii alafu iende ikashangae Pyramids. Hatuwezi kutoka hapa na wingi wetu tuende tukalipe fedha nyingi wachezaji kukaa sehemu yenye utulivu, alafu twende kutafuta tende na kanzu kule Misri. It's true, tumesha qualify kwenda hatua ya robo finali. Ni kweli kabisa. Hata kama mkizungumza na mkiwa mnaumia, ndio ukweli. Yanga tayari imesha qualify kwenda robo finali ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Hiyo ni fact. Bwabwaja unavobwabwaja hauwezi kugusa hiyo fact kwamba Yanga imequalify quarter final ikiwa na mchezo wake mmoja. Sasa huu mchezo huu bado ni mchezo muhimu kwetu Yanga kwa sababu kubwa tatu. Namba moja, tunataka tutop kundi letu. Tunataka tuongoze kundi letu kwenye hatua ya makundi. One of the advantage ya kuongoza kundi, maana watu hamdumbuki, yani hamuoni mbele. Sisi last season tunacheza Confederation. Kama kuna kitu kilitupa nguvu sisi ya kwenda finali, ndugu zangu, ni ushindi tuliopata away dhidi ya TP Mazembe. Why? Kwa sababu tulivyoshinda tuliongoza kundi, na game ya kwanza ya kota tukacheza away dhidi ya Rivers. Kuna faida unapoanza kucheza away ukaja ukamaliza shughuli nyumbani. Tunakwenda Cairo tukitafuta nafasi ya kuongoza kundi letu ili hesabu zetu kwenye quarter final zianzie away tuje tumalize Dar es Salaam. Tunataka tuwe wa kwanza tucheze na watu wanaoshika nafasi ya pili kwenye makundi mengine. Kwa hiyo kama unajijua kwenye kundi lako wewe labda ni Experience, sijui ni Al Hilal, sijui ni nani, uko nafasi ya pili kwenye kundi, Yanga tunakwenda kutafuta nafasi ya kucheza na wewe. Iwekeni clear kabisa hiyo. Nafikisheni ujumbe Afrika yote. Sijui kuna Petro Luanda, sijui kuna Mamelodi, sijui kuna Mazembe. Kama kuna mtu anajua yuko nafasi ya pili, ajue dhumuni la Yanga kutoka Dar es Salaam kwenda Cairo ni kutafuta wewe wa nafasi ya pili. Tunakwenda kupambana mimi tushinde, tutafute wa nafasi ya pili tucheze nao. Ndio dhamira ambayo tumeiweka. Dhamira hiyo inatupeleka kuanzia away tucheze mchezo wa mwisho nyumbani. Namba 2, faida ya kushinda mchezo huu, tunakwenda kushinda mechi dhidi ya Al Ahly. Kupata ushindi dhidi ya Ahly Cairo si jambo la kila mtu.
Hiyo ni rekodi ambayo wachezaji wetu wanakwenda kuitafuta kule Cairo. Tukashinde mchezo dhidi ya Al Ahly kwenye ardhi yao. Ni rekodi nyingine. Ndio mjue matamanio ya Yanga, na hii tuifanye iwe very clear hii. Matamanio ya Yanga, uongozi huu wa Engineer Hersi, uongozi huu wa Engineer Hersi Ali Saidi, namba moja ni kutimiza ahadi zake na malengo yake aliyowawekea kwa wanachama. Alichokizungumza kwa wanachama, nitaitengeneza Yanga kuwa tishio, ndio target yake, na maana kuitekeleza. Na lazima katika target hizo ni kuseti rekodi kama hizi. Rekodi ambazo yuko nazo Engineer Hersi Said na uongozi wake huu ni rekodi za kipekee sana, lakini anatakiwa aziongeze. Na one of hizo rekodi ni kushinda pia away dhidi ya Al Ahly. Tunataka tukapambane tushinde away dhidi ya Al Ahly kwa ajili ya hiyo rekodi. Kwa haya ni mambo ambayo mnavyokwenda kuuchambua huu mchezo wa Al Ahly na Yanga kule away, msiuchambue kama timu mbili zilizofuzu tu basi. Mtambue kuna advantage ya kutop kundi ambayo timu yote inazitafuta, lakini mtambue pia kuna rekodi Yanga wanaisaka ya kucheza kwenye hatua hiyo dhidi ya Al Ahly kushinda kwenye ardhi yao. Namba tatu, Yanga tunatafuta nafasi ya kucheza na watu wanaoshika nafasi za pili kwenye makundi yao. Hili pia nalo muhimu. Kwa haya matatu, ndugu zangu waandishi habari, msije mkayasahau. Moja, kuongoza kundi, tucheze mechi ya kwanza away ya robo final, tumalize nyumbani. Namba mbili, kutafuta rekodi ya kumfunga Al Ahly kwenye ardhi yake. Namba tatu, kutafuta namna ya kucheza na timu zinazoshika nafasi ya pili kwenye hatua ya robo final. Kwa hiyo kama unajua uko nafasi ya pili, unayo hii.